Baadhi ya wanawake hapa wakipikwa ili kupambana katika nafasi mbalimbali za kisiasa ikiwemo ubunge na udiwani. Tangu kuanzishwa kwa vyama vingi mwaka 92, wanawake kwenye nafasi za juu za uongozi bado wako wachache. Tanzania imejitahidi kuweka uwiano wa uwakilishi wa wanawake kwa asilimia 30 ya viti 357 vya bunge viitwavyo viti maalum. Vyama vya siasa vinavyopata angalau asilimia 5 ya kura katika uchaguzi mkuu huteua wanawake hao. Wanawake wengi wanaamini inawezekana kupambana majimboni. Cecilia Agustino ambaye awali aligombea udiwani kupitia chama cha Demokrasia Makini bila mafanikio, lakini sasa ameamua kujitosa katika jimbo la Mbagala kwa nafasi ya
Nataka mimi kama mimi nisimame nijue kweli Cecilia naweza, na mimi kweli ninaweza, ndio maana nimeamua kusimama mimi kama mimi, sihitaji viti maalum.
Ushiriki wa wanawake kwenye siasa umeimarika katika nchi nyingi barani Afrika katika miongo miwili iliyopita. Licha ya wanawake kuchangia pato la kiuchumi nchini Tanzania na vile vile idadi ya wawakilishi bungeni kuongezeka kwa asilimia 35 mwaka 2010 kutoka asilimia 21.5 mwaka 2000. Lakini baadhi ya wanaharakati wanasema hilo halitoshi, kwani waliopambana majimboni ni katika majimbo 17 pekee waliofanikiwa. Wanaharakati wa masuala ya wanawake pia wana wasiwasi kwa kuwa wengi hawagombanii moja kwa moja majimboni, hivyo huzuia nafasi zao za kuteuliwa katika ngazi za juu. Zuena Mohamed Abdallah aliwahi kugombea viti maalum CCM, ila sasa anajitosa jimbo la Ubungo kupitia chama cha upinzani cha ADC. Anasema idadi ndogo ya uwakilishi wa wanawake bungeni ni kukosa pesa za kufanyia kampeni na changamoto nyingine.
Mara nyingi wanawake wanaonekana kwamba ni wanagombea viti maalum tu, na watu wa kubebwa kwenye viti maalum. Sasa ukiingia kwenye jimbo wanajua kwamba ni kazi ya wanaume. Sasa kama ukukaa sawa, matusi ni mengi, kebehi, dharau, unadharaulika, huyu naye ataweza.
Hata kama mazingira kwa wanawake wanasiasa si mazuri kwa asilimia 100, wengi wanatazamia kuwepo kwa mgombea urais mwanamke na mgombea mwenza mwanamke wa kwanza kuwa ishara ya mabadiliko yanayoendelea kutokea. Zuhra Yunus, BBC, Dar es Salaam.